Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa uwepo wako, kwani inaonyesha ni jinsi gani unatuthamini, lakini pia umetuheshimisha kufika hapa kuzindua app yetu hii.
Leo hii ni Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni matokeo ya ile support uliotupa, na niseme kwamba HESLB App itawasaidia sana wanufaika wa mikopo ya juu na kati, kwa sababu watapata fursa ya kujirejista au kujisajili kidijitali, lakini pia inawawezesha kupokea malipo yao kidijitali kwa usahihi na uharaka zaidi.
Tukukaribishe katika shughuli hii. Kama unavyoona ni maendeleo makubwa, lakini vivyo nadhani tukumbushane sisi ambao tuko kwenye bodi. Tumeelewesha Mheshimiwa Waziri hapa, tumeelewesha wale ambao tupo hapa, lakini bado tuna kazi kubwa kabisa ya kuelewesha umma na hawa wanafunzi ambao wako.
Profesa Hamisi Gilenga, mwenyekiti wetu wa bodi, Dr. Kiwia, mtendaji mkuu, wakurugenzi wote mlioko hapa na wote washiriki kutoka maeneo mbalimbali. Kwanza nashukuru kwa mwaliko wa kuja na naungana na Dr. Kiwia, hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana na linagusa maisha ya watu sana. Na uweze kuona kwamba ni jambo kubwa, hatua ya kurahisisha zaidi namna ya ku apply na kumanage mkopo ukiwa mwanafunzi kidijitali. Kumbukeni tu kwamba portfolio ya bodi ya mikopo ndio kubwa zaidi katika hela zote zinazokuja kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na inazidi fedha za wizara nyingine. Hapo zamani za kale nilikuwa waziri wa kilimo. Wakati huo Wizara ya Kilimo bajeti yake ilikuwa bilioni 294. Kwa hata wakati huo mlikuwa karibu mara mbili ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Sasa hivi of course imeongezeka sana na bajeti yetu ya mikopo imeongezeka. Na ili tumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu na nyinyi mtakuwa mnafahamu wakati ameingia ofisini alikuta mikopo kwa wanafunzi ilikuwa ni bilioni 464. Aliapa tarehe 19 mwezi wa 3. Akaanza kuulizia wanafunzi wangu wa elimu ya juu vipi. Kwa hiyo kati ya hatua za kwanza alizochukua ni kutaka fedha ziongezwe zikaenda mpaka bilioni 570. Sasa hivi tuna bilioni takriban 878 nadhani, si ndio? Na itaendelea kuongezeka kwa sababu momentum ya ile nyongeza ya mwaka wa kwanza lazima iendelee ku build in. Yaani hatuwezi kupunguza intake ya mwaka wa kwanza. Kwa mpaka waje wamalize mwaka wa 4, wale walioingia mwaka wengine wamalize mwaka wa 5, itakuwa inaongezeka sana. I think tutakimbilia kwenye trilioni 1. Kwa fedha hizo si kidogo, kwa maana hiyo, kwa portfolio ni kubwa. Kwa hatua yoyote kumanage fedha hizi si jambo dogo, lakini kubwa kwa namna nyingine, inagusa watu na matumaini ya watu, vijana wetu sana. Kijana kasoma, anataka kwenda kusoma chuo kikuu kwa mfano, siku hizi tuna mpaka diploma, lakini hawezi kwenda bila kupata mkopo. Kwa matumaini yake makubwa ni kwamba atafaulu vizuri, atapata usajili chuo kikuu au taasisi ya elimu ya juu, halafu atapewa mkopo na serikali kwa ajili ya kwenda kusoma. Mara zote jaribu kunyamaza kidogo, alafu tafakari hili jambo kwa kila mwanafunzi, maana yake ni nini? Kila kijana wa Kitanzania maana yake ni nini? Sasa wengine mmesoma kipindi cha mkopo, sisi wengine tulikuwa tunaenda hivyo hivyo mpaka tumemaliza. Najaribu kutafakari mtu anayeshindwa kwenda chuo kikuu kwa sababu ya kushindwa kujilipia na amekosa mkopo. Kwa hili si jambo dogo, linagusa maisha ya Watanzania wengi, na kwa kawaida ni wale ambao hawasingeweza kujilipia wenyewe, kwa sababu wenye kuweza kujilipia akipata usajili chuo kikuu atajaribu kupata mkopo, akikosa atajilipia tena kusoma, lakini wengi hawawezi kujilipia. Kwa hiyo si jambo dogo kwa maana zote hizo mbili, kwamba portfolio ni kubwa, lakini si kubwa hivyo tu. Maana tukizungumza kwa mfano ujenzi wa barabara, Fedha nyingi zinatumika, jambo muhimu, lakini hili linaenda kugusa mtu mmoja mmoja, na ni watu ambao matumaini yao ya maisha yao yote na watoto wao na wajukuu na vilembwe tunaishika mkononi. Wengine wakikosa nafasi ya kwenda kusoma wanakata tamaa, na wanakata tamaa kimaisha kabisa, sio tu kwamba ameshindwa kwenda kusoma na mambo mengine yote anaona maisha ya. Kwa hili ni jambo muhimu. Kwa la kwanza kabisa nataka kuwapongeza kwamba mnaboresha management ya mikopo kama mlivyofanya. Hatua hii ni kubwa kwa maana hiyo inamsaidia mtu zaidi ku access information, inamsaidia kuwa na wepesi wa kuapply, wepesi wa kufuatilia, na tunatumaini wepesi wa kurudisha mikopo yetu atakapomaliza. Hongereni sana. Na ni hatua ambayo kwa kweli inaendana na mwelekeo wa serikali, ni sehemu ya mradi wa Higher Education for Economic Transformation. Kwa hata sisi wakati tunazungumza tayari kwamba tuingie awamu ya pili ya HEET, na nyinyi mwanze kutafakari ni nini mnataka kufanya. Tumekuwa na mazungumzo mazuri sana na Wizara ya Fedha, lakini tuna cha kuonyesha, sio majengo tu, kwa sababu majengo kweli tunajenga nchi nzima, lakini na mifumo ambayo inaenda kugusa maisha ya kila mtu. Nimefurahi na ndio maana nilivyoitwa nikafurahi sana, nikasema hili bwana lazima nije niwaunge mkono, niseme bodi ya mkopo, huu ndio mwendo tunataka twende kabisa. Sasa natachukua fursa hii vile vile kuwaeleza wanafunzi, kuwaeleza wazazi changamoto iliyopo ambayo lazima tusaidiane. Bodi itusaidie, sisi tusaidie, wazazi wasaidie, wanafunzi wasaidie kwenye mambo ya mikopo. Kwa nini tunatoa mikopo? Hii ni revolving fund. Matumaini yetu ni kwamba ukipata kazi, ukipata ajira, ukipata biashara yako urudishe fedha ili wengine waweze kufaidi. Lakini kwa hali ya maisha ni kwamba kila siku inabidi tuchote hela serikalini tuongezee huko, kwa sababu rate ya kurudisha vile vile inakuwa influence na economic opportunities za wale walio graduate. Graduate alafu kuna shughuli yoyote ya kuingiza kipato, tunapata shida, hatuwezi lakini ukipata juhudi hizo lazima urudishe. Sasa mara nyingi mimi napata watu wanalalamika, bwana, sisi mtoto wetu amekosa. Wengine wameenda kwa viongozi wanalalamika, na sipuuzi malalamiko hata moja. Mara nyingi narusha. Wakati mwingine naambia msaidizi wangu, kwa sababu nasema nikirusha mwenyewe nitaonekana natoa amri. Na mimi sitaki kutoa amri. Nachotaka tu kesi iwe examine case by case, alafu tujue huyu kwa nini amepata au kwa nini amekosa. Na hili ni muhimu wazazi wajue na wanafunzi. Sababu mojawapo ya kukosa mkopo, ukiacha vigezo, wakati mwingine taarifa hazijakamilika. Kwa hiyo ukijaza taarifa haijakamilika, maamuzi yatakuwa based na ile taarifa uliyojaza. Nitatoa mifano miwili. Mfano mmoja, sasa hii haihusu mikopo moja kwa moja. Malalamiko kwenye kundi sogozi ya wanaita ambapo nimo tuko wengi huko ndani. Mmoja akarusha akasema, bwana, tatizo la serikali sasa hivi mwanafunzi anapelekwa kusoma shahada ambayo hajaomba. Unakuta mwanafunzi yeye ni sayansi, anapelekwa kusoma arts na hajaomba kabisa. Kwa hiyo basi watu wakaja, ni kweli hatufiki. Sasa mimi nimo na wanajua nimo, nikasema naombeni mfano mmoja tu, mmoja wa mtu ambaye kapelekwa kwenda kusoma degree, shahada ambayo hakuomba. Pale bwana sasa, bwana waziri ameingia mwenyewe, sasa tumpe ushahidi. Mimi nasema mmoja, wala msilete mingi. Watu wanatabasamu, baadhi yenu mko kwenye hilo kundi labda. Kwa hiyo ni kundi zuri sana kwa sababu ni sehemu ambayo tunapata information na kusaidia kuimprove. Kwa hiyo sisemi kwa kubeza, kwa sababu watu wanaposema sisi serikali inabidi tusikilize na tuwajibike. Sisi tunawajibika kwa wananchi wetu. Kwa serikali iliyoko hapa madarakani ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kidemokrasia, iko kwenye katiba yetu inasema mamlaka hayo yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wakisema lazima tusikilize. Sasa nikasema nipe mtu huyu mmoja tu. Wakarushia. Wakasema huyu kasoma sayansi, anaweka combination yake, kapelekwa kwenda kusoma arts, kweli inaonekana vile. Na masomo yake ni haya. Na ufaulu wake ni huu. Nikasema naomba namba ya mwanafunzi.
Nikampigia, nikamuuliza mwanzo, nikaniambia kabisa kwamba mimi kweli mimi nataka sayansi kabisa, nilikuwa nataka kusoma, lakini sasa nimepelekwa huko. Nikamwambia sawa, naomba index namba yako na application yako. Kanirushia, nikaruka na TCU, naomba maelezo. Haikuchukua hata dakika 10, uzuri wa mfumo, wakanirushia screenshot ya alicho apply. Ka apply kozi ya arts, ka apply za science, hakufikia cut off ya kwanza, ya pili, ya tatu, katika ku iterate ili asije akakosa nafasi ile choice yake ya mwisho, akafikia cut off point ndio kapeleka. Nikavuta ile, nikamwambia yule kijana kuna WhatsApp wewe, nikamrushia, akamwambia tizama hiyo, niambie kama kweli hii ni ya kwako. Katizama, baadaye kanipigia, naomba radhi, unajua mimi nilikuwa JKT, sikujaza mwenyewe, walinijazia nyumbani. Nikamwambia hakuna shida. Kwa hiyo mwambie yule aliyelalamika, mweleze ukweli kilichotokea. Akamweleza, na yule bwana kama muungwana akaenda kwenye grupu lile lile, jamani, waziri kishashughulikia hili. Ukweli mwanafunzi huyu alijaziwa na somo la arts alijaza mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia cut off point ya choice ya kwanza hakufikia science, ya pili hakufikia science, amekuja kupata ile ambayo amefikia, lakini alijaza mwenyewe. Basi watu, oh, serikali yetu makini, watu wamesema vile, mambo yanakwenda. Huu ni mfano mmoja. Mwingine kwenye mikopo. Time and again unakuta mtu kajaza yatima, anatakiwa atoe ushahidi, hakuweka. Sasa sisi hatutaki yatima akose mikopo. Yaani katika vigezo vingi vikubwa, mojawapo ndio hiyo. Kwa kuna wakati kweli mtu anakosa, lakini kwa jinsi alivyojaza. Uongo jamani? Kuna kesi moja ambayo bado nitaomba muireview kwa sababu kidogo ilinigusa. Niliambiwa kijana kaomba mkopo kakosa, lakini wazazi wake wote walikufa siku moja kwenye COVID. Walizikwa siku moja. Kwa hiyo walikaa mapadri na watu wanamchangia, bwana serikali amsomeshe huyu tumchangie. Bili nikutumia twice. Check, nikamwambia tafuta hata ofisi aende akacheki, kwa sababu hii kidogo ni too dramatic. Yaani wazazi walikufa, walizikwa baba na mama siku moja. Sasa kama huyu kweli kakosa mkopo, basi tujue ni kigezo gani. Lakini kama hakuweka taarifa, tumweleze hujaweka taarifa na wale tuambie, alafu tuone kama taarifa tunazijua tuziingize mle. Nasema hivi, najua ujumbe ufike kwa wanafunzi wote na Watanzania wote kwamba tunalo kazi sisi kupata taarifa sahihi zitakazotusaidia kufanya maamuzi kwenye bodi. Usipoweka taarifa sahihi unaweza ukakosa mkopo kwa sababu tu kuweka taarifa vizuri. Sasa sipendi kutumia maneno magumu, lakini tunatarajia vile vile kwamba wewe umefaulu kwenda chuo kikuu na wewe kidogo kujaza taarifa kidogo unaweza. Sasa ulifauluje basi? Ulifauluje? Sawa, wakati mwingine kujaza kuna changamoto na kadhalika, lakini hili nataka Watanzania wote wafurahi, na ndio maana nafurahi kwamba kuna ofisi za kanda, na nimeuliza ofisi za kanda, kama sikosei nitazitaja: Arusha, Mwanza, Mtwara, Mbeya. Mtwara ipo, na upande wa Zanzibar kuna sub headquarters kule. Dar es Salaam hapa ipo, Dodoma tuna headquarters. Kwa hiyo mtu yote ambaye amejaza kutaka kupata mkopo, amepata shida, nimeona call center ziko hapa, piga simu, nenda ofisini mwenyewe, kaonyeshe, eleza, wakwambie wewe unajua hapa hukujaza. Maki sasa wewe sawa, mimi waziri ni wajibu wangu nitapokea. Wabunge wanapelekewa, madiwani wanapelekewa, viongozi wote wanapelekewa. Lakini vizuri kwanza ujiridhishe wewe mwenyewe kabla ya kwenda mbali. Kwa sababu sisi tukipokea lazima tufanye kazi. Ndio wajibu wetu. Lakini utakuwa umetusaidia wewe, nenda au mtumie ndugu yako, hebu nenda pale katika ofisi ya kanda, waonyeshe application afu wakwambie. Wanaweza kuambia, ah bwana, unajua wewe sawa, kigezo hiki cha means testing kiko hivi, lakini kozi ulizochagua katika vipaumbele hizi hizi vigezo hivi hapa, ndio maana umekosa ufahamu, si ndio jamani? Kwa huu ni wito kwa upande wa wazazi, kwa upande wa wote wanaomba mikopo. Hakikisha unajaza na unatoa taarifa sahihi na kamilifu. Usije ukakosa mkopo kwa sababu hiyo, kwa sababu hatuko sisi hapa kuja kutenda dhambi ya kumnyima mtu maisha yake yeye na wanaye na vijukuu kwa kukosa kusoma kwa sababu Na huna uwezo wa kwenda kujisomesha, na tukakata matumaini yako, lakini kumbe wewe mwenyewe umesahau kuupload document moja. Kwa nenda, ukiona mfumo unakusumbua nenda, na naamini mfumo huu utakajaribiwa, hata kama utakuwa na matatizo utakuwa perfected as we go forward. Kwa upande wetu sisi serikali na bodi ya mikopo, tuendelee kuweka taarifa wazi kadri inavyowezekana. Sisi tuna wajibu wa kugawa mikopo kwa haki, na hili ni muhimu mno. Jiulize mtu anayekosa mkopo, na nilisema na nitasema tena, mimi mwanangu alisoma, na niseme ukweli, na hili niseme, mwanangu kasoma degree ya medicine, na nilikuwa katibu mkuu, sikujaribu hata siku moja kuomba naomba bwana nisaidie. Kasoma kwa hela, nimemlipia. Hivi kwa mfano angelipiwa na bodi ya mikopo, kumbe amemdisplace mtoto ambaye hana uwezo, ni haki? Kwa hiyo sisi tuendelee kuongeza umakini. Tunafanya vizuri, lakini hata siku moja usiridhike. Our duty is to perfect our system of allocating students loan. Wakati tutakuwa tunapambana kuongeza bajeti, kuangalia vyanzo vingine, lakini hiki tulichonacho tukigawe kwa haki. Vigezo vipo, viwe wazi, viwe transparent. Najibu siku zote mtu akisema mimi nimeomba nimekosa, kuna hilo moja, wewe bwana, mbona taarifa yako ulisema mzazi wako afariki, mbona hukuambatanisha? Hatujui. So unaweza kutudanganya. Lakini mwingine amekosa hapa, ndio kwa sababu katika vigezo vyetu fedha tulizonazo ni hizi bilioni 878 haziwatoshi wote. Kwa hiyo mpaka hapo tulipofika cut off point ilipofika wewe, kwa sababu kozi hii ina kipaumbele cha tatu, cluster mnaita cluster ya tatu, ufaulu wako uko hivi na hivi. Sasa ukichanganya vigezo bwana, hujafikia. Tuelewane hivyo na kumfahamu mweleo, kumfahamiana mtu yote hakutokusaidia wewe. Sasa kazi yetu sisi ni kugawa mikopo hii transparently and fair. Nilikuwa naambia viongozi hapo chuo cha Dar es Salaam zamani, tunaingia pale kusoma. Nakumbuka yuko mtu mmoja, watu walikuwa wananong'ona, wanasema hivi kaingiaje chuo kikuu huyu? Walikuwa wananong'ona, namfahamu mpaka jina. Kwa nini? Wanasema bwana, sisi tunamfahamu alikosoma, ameingiaje, amekuwaje admitted hapa chuoni? Admission office ilikuwa very powerful wakati huo, mambo hayako digitalized. Ina maana mtu mwenyewe ukiangalia cheti cha mtu kama alikuwa amepata D ukabadilisha ukaweka B ikaingia kwenye mchujo, ataonekana kafaulu. Lakini kilibadilika kama ambavyo vyuo vingi vimebadilika, na kilichofanyika ni transparency tu. Ukiapply kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, ujue taarifa zako zote zitatangazwa hadharani. Kinachofanyika nini? Wakati wa kuchakata, watu wote walioomba wanawekwa wazi. Ufaulu wao kwa kila somo, O level na A level, vinatangazwa wazi. Degree ulizoomba zinaonyeshwa na cut off point ya kila degree na requirements. Kwa mfano nataka kusoma economics, it's not enough to be first class like division 1, lakini lazima umesoma walao basic applied mathematics ufaulu. Kwa hiyo kuna condition kama hiyo inaonyesha. Hukupata utaona. Yaani kuanzia pale ni kama wale jamaa wanasema ti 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 piu. Yaani ukilalamika wanakuonyesha. Mbona cheka mambo ya mpira? Ile goli la mwisho lilipoingia tukasema pi. No, lakini hawezi mtu kulalamika kwa sababu akilalamika mtu unachukua tu unamuonyesha, hebu twende tuangalie uliomba degree gani ya kwanza, ya pili, ya tatu, twende kwenye ile degree, conditions za kuingia cut off point hizi hapa, turudi kwako, hebu tuangalie ta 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 ta, ah, umemisi hiki bwana, kimya. Na bahati nzuri nilisave kama associate dean academic chuo kikuu, na ndugu anakufuata, mtoto huyu kashindwa, ameomba sheria bwana, ana first class.
Sheria jamani, cut off point yake iko kubwa, hakuna amefaulu, anakuja njoo hapa. Haya, tuingie kwenye mtandao, tizama alichofaulu, kapata first class hapa kweli. Hatuende kwenye degree ya sheria. First class point zipi wameadmit, wameishia hapa. Sasa huyu amefikia hapo, hajafika. Imeisha. Na manunguniko hakuna. Sasa mtu ajifanye mjanja wakati ana input information zako, akafanya kuwekea kitu ambacho hukupata, kakuwekea A wakati una A, kwa sababu ni wazi waliosoma nayo wanajua, watapeleka taarifa, huyu A kapata wapi bwana, sisi tunajua huyu ana F kwenye hili somo. Ile transparency imetusaidia sana kuondoa manunguniko. Na kwenye bodi ya mikopo, I really want direction iende huko. Bado tuna, yani, unajua rais wetu angependa kila mtu apate mkopo, na ndio maana kaongezea na fedha. Ni kweli, na nyinyi wote na sisi wote tungependa kila mtu apate, lakini kwa kiwango hiki ambacho tumeongeza mkopo kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 787, kwanza tuishukuru serikali kwa kweli. Lakini sasa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunagawa ule mkopo kwa namna ambayo kila mtu akija akiangalia vigezo hivi. Sasa watu wajadili vigezo. Kwa mfano kigezo kimoja, nilikuwa naambia mtu anasema mtoto amesoma private, alafu nyinyi mnakuja kusema kwa sababu hiyo inajadilika. Lakini kwa watu waliosoma akili mnemba na artificial intelligence, tuna econometrics tu inasaidia kutabiri asilimia kubwa ya watu wenye uwezo, ndio kweli. Ila sasa kuna asilimia fulani ya mtu mjomba tukamsomesha mtoto wa dadake tu, akamwambia mimi nitakusomesha mpaka form 6, baada ya hapo jiendelee. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo hapo, inajadilika. Lakini cha kwanza ni kwamba criteria tulizoziweka ni hizi hapa. Are we faithful? Do we maintain fidelity to the criteria we have established ourselves? Kwa hilo ni kitu ambacho ningeomba tuendelee nacho, tuendelee kukiperfect na tuweke information zote hadharani. Tupunguze nafasi ambayo mimi sasa naweza kwanza utanilinda mimi kama waziri. Mtu ananiambia sema mtoto wangu bwana, wewe si waziri? Nimwambie da, nikiingia humo kila mtu ataona. Hicho basi kinakulinda, kinatuondolea pressure. Maana vinginevyo bwana waziri bwana, mpigie kiwia. Eh? Mpigie kiwia bwana, mtoto nani tena mimi nilikupambania kweli kwenye ubunge wako. Ili tuondokane na hiyo, the only way is to flood the public with all the information available. Na kila mtu aweze kuassess mwenyewe kwamba mimi nimekosa kwa sababu hii. Itatusaidia. Nilikuwa nawasimulia mara nyingine nikiwa mbunge nyumbani kwangu, watu wanakuja asubuhi na nafurahi, tunakaa tunaongea. Watu wakija mara nyingi, sijawahi kusikia mtu anakuja ananiambia mwanangu amemaliza form 4 naomba msaidie na form 5. Hata siku moja. Hata siku moja. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Si marks ziko hadharani? Eh? Na marks za kwenda form 5 si zinafahamika? Mtoto mwenyewe anaambia mzee, hapo acha hapa nimeshaboronga hapo usiende. Kabisa. Transparency helps us. Lakini wanakuja kusema mwanangu hajapata ajira, wapo wengi. Ndio hivyo. Kwa hilo moja naomba muende nalo. Lakini kwa hatua mnayopiga naona direction hiyo, let's keep moving, let's keep marching, kwa sababu pressure, mimi sijui Professor Dihenga kama naona unasumbuliwa, lakini wewe unasumbuliwa. The only way ya ku nani ni kuonyesha kwamba there is no discretionary power ya kumpa mtu mkopo kama hajafikia criteria. And how do we do that? Criteria ziko wazi. Na akija mtu unaingia kwenye nani anasema angalia hiki alichoomba hapa hapa hapa, to configure this how alichopotea. Sasa kama criteria hazifai zinajadilika, si ndio jamani? Kwa nimeweka criteria hii, kwa nimeweka criteria hiyo moja. Lakini kutumia zone office wakati mwingine ku verify information. Kwa mfano ni kweli na ni ngumu, na I'm not pretending that's going to be easier. Mtoto kasoma shule, sitaki kutaja shule hapa, lakini shule ambayo analipa milioni 20 kwa mwaka, analipa milioni 30 kwa mwaka, pa form 6. Amaliza form 6 anakuja chuo kikuu, ukiangalia kuna sasa familia mbona ana uwezo. Anakuambia mimi nilipewa mfadhili akanisomesha. Mimi nyumbani kwetu ni maskini, lakini nilipata mfadhili akanifikisha form 6 na siwezi kuendelea. Sasa hiyo ni changamoto kweli kweli. Kila tunapoweza tuweze kuverify ili tusije tukamuumiza mtu. And at the same time sidhani kama bodi ya mikopo ita ignore hiyo fact kwamba yeye alikuwa anasoma kwa gharama kubwa namna hiyo, halafu wakati anataka kutoa mkopo anasema huyu si anaweza kajisaidia. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. I sympathize with you, but it's something that we must do.
La mwisho kabisa, naendelea kuwapongeza kwa sababu kwanza serikali inaunganisha mifumo kama mnavyofahamu. Lakini sisi Wizara ya Elimu tushaanza. Tulikuwa tunapata shida kidogo. Baada ya census niliuliza kuna kitu kinachoitwa gross enrollment rates and net enrollment rates. Nikamwambia wenzangu, wakati serikali ilivyoondoa ada mpaka form 4 2016, wakati tunadhani kwamba net enrollment rate inakaribia 100, ghafla walikuja watoto wengi sana kwenda shule, walikuwa hawaendi shule. You know what it means? Kuna cohort ya watu tulikuwa tunachukua less than 100% kwenda shule, wengine hawaendi kwa sababu ya ada. Nikasema sasa, kwa sababu tuna takwimu za sensa, hebu nitengenezee net enrollment rate. Maanake angalieni cohort ya Tanzania ambao wana miaka 6 watakuwa waende darasa la kwanza, alafu niambie ni asilimia ngapi wameenda. Hey, ilikuwa changamoto. Lakini changamoto yenyewe ni mifumo yetu vile vile. Kwa hiyo tumeshaanza kazi, imefanyika sasa hivi inaendelea vizuri. Sasa hivi tumempa mtendaji mkuu wa bodi ya mtihani, baraza la mitihani, kwa ndio mwenyekiti wa steering committee. Lakini tumeweka yeye kwa sababu wanafunzi wote wanapitia kule, alafu NACTVET wanaenda vyuo vya kati na TCU, na tumeweka na wataalamu, tunaunganisha mfumo wote. Kila Mtanzania akifika miaka 6, shule yote anayoenda, hata kama itumie mtaala wa nyumbani, hapitii kwenye baraza la mitihani, lazima tujue yuko wapi. Nenda kwenye Cambridge Education, itakuwa mandatory sasa. Kamishna wa elimu atatoa maelekezo, lazima huyu mtoto tunampa namba. Sasa najua baadaye tulisema tutamtrace mpaka kwenye bodi ya mikopo, itatusaidia kufika huko, na baadaye wakati mfumo mzima wa serikali umeungana na kuwa jamii namba, nadhani itatusaidia kwenda. Lakini for now, ili tuweze kujua kwamba na watoto wangapi hawako shule, lazima tuweze kuproject kwenye census, tuangalie wa miaka 7 anatakiwa darasa la pili. Kwa hiyo kwenye census tunaangalia mwaka huu wa miaka 7 tumeproject wako wangapi. Alafu turudi kwenye mfumo tuangalie watoto wangapi wa miaka 7 wako shuleni. We can get what is called net enrollment rate. Na gross enrollment rate kwa wale ambao wame mismatch. Mtoto mwingine ana miaka 5 ameanza darasa la kwanza au ana miaka 8 yuko darasa la pili. Ukiwachanganya wote you get what is called gross enrollment rate, which means unaweza kukuta zaidi ya 100% wanaosoma pale. Sasa hii mnayofanya kwa kweli ni mwelekeo huo wa serikali wa kujenga mifumo na kuwezesha shughuli nyingine ziende vizuri. Naamini at some point, na kama sikosea, walishawasiliana na watu wako wakati wa kuunganisha mfumo, kwa sababu alisema hata kwenye bodi ya mikopo ni vizuri tujue mtu yuko chuo kikuu, sisi lazima tujue. Sasa hivi tunataka tujue dropout ya vyuo vikuu, wangapi wanaacha. Sasa kuna kelele kwamba kuna watu wanashindwa kusoma wanaacha, hakupata mkopo, amesoma hali imekuwa ngumu, ameacha shule. Chuo, we want to have records. Na tutafanya hivyo wakati tumeunganisha mfumo yote, tunajua kila mtu anasoma na anasoma degree gani. Na tunataka sasa hivi tukisema wangapi wako vyuo vikuu wanasoma TEHAMA. Yaani you don't have to ask watu wakujazie fomu, unabonyeza tu tap tap, unaangalia degree za TEHAMA, dunia inakwenda wapi, unaona wanasoma hivyo. Kwa hiyo nachoona mnakwenda kule. Mimi nirudie tena kusema kwamba I'm happy what you are doing. Si jambo dogo, hata siku tuko wachache, lakini uchache huu hauna maana kwamba jambo dogo. Mnagusa watu wengi sana, familia nyingi sana hapa nchini. Familia nyingi sana zina furaha tele kwa sababu zimewezeshwa na serikali kwenda kusoma. Wanafurahi sana. Wako wengine wachache kwa bahati mbaya, kwa sababu mbalimbali wana machungu makubwa, wameshindwa kupata mkopo, ikiwa ni pamoja na kujaza taarifa ambazo sio sahihi. Na sisi kazi yetu ni kubeba matumaini ya Watanzania, maelekeo ya serikali yetu, kuhakikisha kwamba anaenda kusoma mbele ya safari. Wakati mnafanya kazi nyingine za kuexplore alternative financing, na msiache kuangalia na Kenya. Kama mnasikilizaga siasa, ni vizuri kuangalia nchi mbalimbali. Huko kuna debate kubwa sana kuhusu higher education finance. Proposal iliyopo na debate inayokwenda huko. Tuziangalie zote tujifunze. Wanasema ukiona kwa jirani kuna kitu kinatokea, jaribu kukielewa ili na wewe uweze kujifunza vizuri. Ni kazi kubwa na muhimu kudiversify sources of revenue, kuhakikisha kwamba tuna recover zile ambazo tumeshatoa, tumepeleka watu warudishe mikopo ili kutoku overburden system yetu ya serikali. Tumuunge mkono rais wetu ambaye ameongeza sana fedha za mikopo ya elimu ya juu na ameongezea walao fedha za kujikimu kwa siku. Maana yake ni kwamba kazi iliyobaki sisi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia haya mambo vizuri. Let me say tunaenda vizuri, lakini singependa sana tuseme sana hivyo tutabweteka. We need always to go a step forward. Na step kubwa kinachohitajika sana ni transparency kwenye criteria na selection, and everybody should be able to look at anybody na kuangalia. Na watu wote wanajua mfumo kabla ya kwenda kulalamika kwa mtu yeyote. Wewe unaenda kwa DC, bwana na shida, DC anakupigia simu. Aingie kwenye mtandao aangalie, si kweli bwana.
Je, kozi mimi nitakuwa nichague hii na hii ningeweza nikapata mkopo, lakini nimechagua hii kwa criteria zilizopo nimekosa, na mwambie mkuu wa wilaya aelewe, basi next year achague vizuri aweze kupata mkopo. Au mimi kwa sababu nilijaza kule sikupeleka taarifa ya kifo kwa mfano ambayo ipo, au mzazi amepata kilema ambacho kinamnyima kupata mapato, ametoa ushahidi gani amepeleka kule, na aone katika ile transparency mwenyewe. Tuanze kupunguza watu ambao wanakuja huku. Kazi nzuri mnayoifanya isifanye tubweteke, bado kuna kazi kubwa sana mbele yetu. Nawatakieni kila la heri na wasileni, asanteni sana na niko tayari kwa uzinduzi.
3, 2, 1, 0 na imezinduliwa. Tupige makofi.
Kupitia HESLB App Tanzania, wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu na kati wanapata fursa ya kujisajili kwenye mfumo wa kidijitali, yaani digital disbursement, unaowezesha kupokea malipo yao kwa njia ya kidijitali kwa usahihi, urahisi na haraka.